Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mpendelevu wa channel yako pendwa Star Extension Media Pro. Leo kwa mara nyingine tena, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya msimu wa mvua kuanza, leo tunazunguka ndani ya jiji la Kalemie na tunakwenda kukutana na hichi hapa kinachoendelea kufanywa na serikali ya wilaya ya Tanganyika, hasa hasa katika ile inayoitwa kujihadhari kabla ya hatari. Kama unavyofahamu, mvua zilizopita kulikuwepo na maafa mengi sana yaliyosababishwa na maji kukosa njia ya kupita kuelekea ndani ya ziwa Tanganyika. Ndio maana leo tunakwenda kushuhudia serikali ya jimbo la Tanganyika kuamua kutumia mbinu mpya, nayo ni kuamua kufungua mitaro ambayo ilikuwa midogo na kuamua kuinenepesha. Ndiyo hii tupo ndani ya barabara Lumumba, barabara kuu kabisa ndani ya jiji la Kalemie, tayari kujielekeza kunako uwanja wa ndege wa Kainda ndani ya jiji la Kalemie, mipya kabisa ambayo ilikuwepo zamani midogo, lakini serikali ya jimbo la Tanganyika mara baada ya kukutanika na matukio mingi sana ya baadhi ya nyumba, mvua zikinyesha maji yanakosa njia ya kuelekea baada ya mitaro hiyo kuonekana kufungwa. Ndio maana leo mpenzi mtazamaji wangu tunakuletea hichi ambacho kinafanyika katika mbinu tu ya kuweza kuepusha kile ambacho kiliwahi kutokea kisije ikarudia, ama mitaro ya zamani imeamua kunenepeshwa na kufungua njia kabisa ya kupeleka maji hadi ndani ya ziwa Tanganyika na mto Lukuga. Endelea kufuatilia channel yako, ni kiripoti tokea Kalemie, Star Extension Media Pro, Chiko Selemani kutoka RTGT.